Tunasikia tu mtaani kwamba mnyama tembo ni mnyama mwenye akili sana na kumbukumbu sana, kwamba akili yake inaweza kazidi hata akili, yani uwezo wa akili yake unaweza kuzidi hata akili ya binadamu wakati mwingine.
Mm. Mm. Hata mara 7 ya uwezo wa binadamu kufikiri na I mean katika kumbukumbu.
Hamzidi binadamu, lakini tunasema tembo ni kiumbe wa tatu kwa akili.
Mm.
Anaanza binadamu, anafuata sokwe mtu, alafu tembo. Tembo ana ubongo upatao kilogramu 6, ambao ni mara 4 ya ubongo wa binadamu, ule ukubwa wa ubongo wake.
Hatari.
Mm.
Japo ni mdogo ukikompea na mwili wake, lakini kwa sababu ana ubongo mkubwa, ana uwezo wa kukumbuka na kumpa huo uwezo wa kuwa na akili ukilinganisha na wanyama wengine. Tembo ana uwezo wa kukumbuka mpaka matukio yaliyotokea miaka 40 nyuma.
Du.
Yaani kama alipita hiyo njia leo, anaweza kaenda huko, lakini baada ya miaka 40 anaweza akarudia njia ile ile, hata kama pamejengwa. Lakini pia tembo wanaishi kwenye makundi.
Mm.
Tembo wanaishi kwenye makundi. Na kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linajumuisha size tofauti tofauti za tembo, yani zile ages tofauti, wadogo, wakati.
Mm.
Na hayo makundi yanaongozwa na tembo jike, kwa sababu tunasema tembo wanaishi ni matrilineal family, familia zinazoongozwa na wanawake.
Ah.
Ndio. Kwa kwenye hayo makundi wanawake ndio wenye wajibu wa kulinda lile kundi.
Kwa hiyo ukiona tembo wengi wameongozana pale, kiongozi ni mwanamke, tembo jike
Lazima awe mwanamke mkubwa kuliko lile kundi pale ndo kiongozi.
wote pale. Mm.
Na kundi lile linaweza lisiwe hatari sana, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wameconcentrate kulinda wale watoto wao. Wale, yani lile kundi sio kundi ambalo linaweza likaenda lina stop kila mahali kula sijui nini.
Mm.
Wana move kwa mission kwa sababu ya kutokuhatarisha maisha ya watoto wao.
Mm.
Tembo anajali sana usalama wa watoto wake. Kwa hiyo wakiwa wana move, wanahakikisha wale watoto wamewazingira kwa kiwango ambacho wana move nao wafike salama.
Mm.
Na utakuta ni kundi kubwa. Alafu kuna kundi la vijana. Hawa ni tembo ambao wamefukuzwa sasa, wamekuwa kutoka kwenye hili kundi la mama zao, na ni madume wengi wanafukuzwa, au ni mabachela wana kundi lao.
Wanatimuliwa.
Jitafutieni. Mmekuwa bwana, ehe.
Alafu kuna kundi la wazee.
Mhm.
Hawa mara nyingi anaishi peke yake peke yake, mpweke.
Kama wazee wetu wengine.